Ukae ni kuhusiana na jezi kuvuja. Simba Sports bwana, kama vile usiri umekuwa changamoto sana Simba Sports, kwa sababu kwa misimu kadhaa tabia ya jezi za Simba kuvuja limekuwa kama kawaida hivi. Nini tatizo Simba Sports?
Unajua dunia sasa hivi kama kijiji bro, na kama mimi nasema kama ndo kweli ndo zile ndo jezi zetu. Aje Ruti, mitano tena unavyosema sasa hivi.
Wewe jezi
Kama ndo kweli ndo zile bro, kama kweli ndo zile Jayrutty mitano tena.
Ni kali sana.
Nilivyoziangalia kwanza zina ishara kama mnyama ule
Hapa karibu na tumboni hapa.
kama kuna ule mnyama wa kizungu. Yaani simba wa Ulaya yule kama kaka kwa simba wa Ulaya.
Yule ndio Simba Ulaya yule.
Kaka kama ulivyomwangalia yule simba. Kama simba wa Ulaya ile kaka namna hii. Kama ndo zile zilizovuja ndo jezi zenyewe. Bro, ile kama unavaa hata ule ndo siku yako labda ndo Israeli mtu wa roho anataka achukue, hana kuacha.
Unasemaje pasi milioni?
Achukui roho yako.
Ukivaa ile jezi.
Achukui.
Jezi mpya Simba.
Achukui. Kwa jinsi ulivyopendeza. Ujue Israeli naye mtu wa roho akiangalia wale ukipendeza unafurahisha jamii na nini? Ndio anayotaka yale. Bro, kama ndio kweli ndio zile. Mitano tena Jayrutty. Kabla hii mitano hajamaliza, aongeze apewe tena mitano tena.
Hapo hiyo mingine. Mepania Simba Sports.
Hatumejipanga kati hela nzuri hivi. Bilioni 38 tangu tumepata uhuru hakuna timu ya aina yoyote Afrika Mashariki na Kati imetia hela ile kwa miaka ile, hakuna na haitotokea mpaka kiama zaidi. Yani ni Simba Sports peke yake ndo watu wanatia hela kama ile. Na hii imetokana na jinsi mazingira ambayo uongozi wetu walivyoitengeneza timu imekuwa imezidi kupanda thamani. Yani Simba Sports imezidi kupanda thamani. Ndio maana utakuta hata ile jezi yetu kila mtu anataka naye aje aweke angalau logo yake ionekane bro.
Weke tangazo.
Ndio maana yake ilionekane watu waone. Maana yake ndio tayari tena Simba hiyo klabu bingwa ndio inakwenda hiyo. Na ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, Afrika kwa ujumla sasa hivi watu Simba inapocheza hakuna nchi ambayo haitaki kuangalia.
Sasa.
Sijui Guinea, sijui Zambia, sijui Uganda, sijui Kenya. Kila mtu anataka aangalie, watu wote, sijui Kameruni wapi.
Wote wanataka kuiona Simba.
Wote wanataka ione Simba. Chechnya, Govinda, sijui Ukraine, Russia, New York kwa kina Gusto Kabaraka huko wote wanataka waone. Germany kuondoka na Kennedy Baba Paroko. Wote wanataka waione.
Lakini bado tunarudi pale pale. Ni kama kuna changamoto ya usiri kwenye kuficha vitu, kufanya exclusive ndani ya Simba Sports. Sio mara moja jezi ya Simba kuwahi kuvuja kabla ya siku ya uzinduzi.
Tekniki ya mchezo bro.
Umesemaje?
Ile tekniki ya mchezo. We tangu ile watu wameiona. Watu tena waongelee habari zao. Waongelee tena habari zao.
Hawaongelee tena jezi zao.
Wanaongelea habari za Simba. Nikwambie hiyo. Ile ni tekniki ya mchezo. Unajua Simba bwana, kuna watu bwana wanajua kwenda na move.
Wana akili.
Ya kwenda na move. Kama ni kweli nitakuwa naona kabisa kuna kamchezo kalikofanyika, watu wasi dili na hawa jamaa zetu kuhusu walichokitoa, wadili na habari za Simba mpaka akija kutamaki mnyama kalipua zake. Huku kwa mnyama ndo kuna kwa kupya.
Kesho kutwa tu na tarehe imesogezwa mbele.
Hai metaradadi do.
Watu wakasema labda ni kwa sababu anataka kubadilisha juu kwa juu mzigo usionekane ule ulovuja na nini na nini, wageuze mambo juu kwa juu.
Hamna, sababu ule mzigo uko mwingi na ushafika, na kama maelezo ya Joseph mwenyewe Rwegasira kwa maelezo yake, kwa sababu sisi kama sisi Simba Sports yale sisi yule ndo tuliomkabidhi.
Kila kitu yuko chini yake.
So sisi yani sisi hajatupa hata jezi. Sisi Simba bado hajatupa jezi. Katupa zile za wachezaji na technical bench kwa ujumla.
Pre-season
Hizi bado hajazileta. Hizi bado hizi zake mwenyewe.
hajaleta.
Umeelewa?
Nakuelewa?
Kama kuvuja kumevujia wapi?
Kwake.
So kwetu.
Hiyo yeye mwenyewe. Kama atataka mchawi.
Benyewe kwa benyewe. Kwetu aka
Jayrutty akitaka mchawi aliyevujisha jezi, waombe siri kwake.
kwake mwenyewe. Kwetu sisi hakujafika bado. Hilo ndo nataka niwaambie wana Simba wenzangu. Wasikae kwanza kusema kwamba labda imesili imekuwa, hapana. Kwetu sijui vyo, kwetu sisi bado mzigo hujafika.
Mzigo hujafika.
Kwetu sisi Simba Sports mzigo bado?
Haujafika kwa Jayrutty.
Mzigo uko kwa nani? Kumbe ushaelewa sasa.
Nishakuelewa.
Mzigo Simba hajapewa bado.
Na ukiangalia kampuni aliyotumia yule ya kutengeneza jezi, Diodol, si mchezo, Diodol.
Ndio do. Italy hiyo.
Bro, wameniletea ushawishi hadi bosi wangu Sobe Mohamed Grant kaletea kiatu cha Diodol.
Acho tani.
Utakiona siku mbili hizi, utakiona Diodol.
Kiatu cha Diodora.
Diodol, yani nacho Diodol.
Unacho. Safi kabisa. Kwa hiyo manake kwa sasa wana Simba wasiangalie eti mara wao Simba kuna shida wala kuna nini, hilo halipo. Siri za Simba Sports zipo kamili gado.
Kama kawaida siri zetu ziko pale pale na zinaendelea kuwa pale pale. Waache kusikiliza kwamba oh, Simba hamna siri, hamna siri, hamna siri ipi? Sababu sisi zile jezi sio kwamba sisi ndo tumetengeneza jezi. Waliotengeneza jezi wanajulikana, aliochukua tenda anajulikana. Mzigo mpaka sasa hivi uko kwake yeye.
Joseph Rwegasira.
Na jezi aliotengeneza kama ndo zile, nampongeza sana, quality yake ni babu kubwa.
Kali kweli kweli.
Amelenga. Sababu jezi yetu sasa hivi unaiona, unaijua. Aliotengeneza Dia Dola, alichukua zabuni kwetu Jayrutty. Kwa hiyo jezi yetu sasa hivi inakuwa Dia Dola Jayrutty.
Diodora, Jayrutty.
Afu mengine sasa
Sasa wadhamini hapo.
ndio anafuatia.
Sasa kwa kile ambacho unaona Ahmed Ally juzi alisema kutaka ujue ile jezi kali imepigwa picha eneo baya alafu imepambana kweli kweli, haijaondoa ubora wake.
Sasa kwani ulikuwa uoni?
Jezi imepambana.
Hata kama uoni vizuri namna hii, kama rafiki yangu Kisugu anatumia mawani aone hivi, lakini ameiona.
Jezi kali.
Hata kama uoni vizuri namna hii, unapapasa namna hii, lakini ukiangalia ile, yani ile material waliotumia, aiza umeona kwenye picha imepigwa au vipi, yani kama yanavuta mwanga.
Hivi
Material. Jezi ujue naye ni material. Umenisoma eh?
Naelewa?
Jezi ni material. Material yaliyotengenezea zile jezi, hata kama uoni sawa sawa. Kwa wale nawaambia wengine ambao macho yao yanasumbua, ambao wanasoma maandishi ya magazeti kwa mbali. Sasa ile jezi kama unapata bahati kuichukua, ina madini. Chukua ile, yani ukiona ile maoni yako kama anasumbua kabla kupeleka kwa daktari, yachukue ile maoni yako, gusanisha na jezi, pap.
Tia kwenye jezi.
Yani ana smaku fulani, ana madini fulani ambayo yanaendana na mvuto wa macho yako.
Bwana.
Ukigandisha maoni yale pap, ukivuta ukiangalia mapya.
Mambo.
Hakuna kwenda kununua maoni si milioni 2, si milioni 1, hapana. Quality ya jezi yenyewe.
Ba tumalizie na hili. Tarehe 31, 30 bila shaka mnakwenda kwenye uzinduzi wa Simba Day. Simba Day ya msimu huu na yenyewe pia imepambana kweli kweli kwa sababu ratiba imebana, kuna CHAN mara World Cup qualifier, wachezaji watakwenda bado timu ya taifa, lakini pia ratiba kama hizo za kimataifa, ligi inakuja, ngao ya jamii hapo. Mnakwenda kuizindua Iringa. Mmejiandaje na uzinduzi wa Simba Day ya mwaka 2025?
Mungu akijalia tutaondoka hapa siku ya Ijumaa nikiwa kama balozi wa Grant. Nachoambia hata mashabiki wenzangu wa Simba Sports ambao nao wanataka tukutane Mafinga, tukutane kama ndugu yangu wa Kamanga Feli Mlisho Transporter yule naye kasema anakuja kwenye uzinduzi, Juma Katenga Dodoma, Mau Kigamboni naye, si Ujabu Hamisi, wote wanakuja
Sawa sawa.
kwa mara ya kwanza, na tunaweza Mungu akijalia tukawa na mzee wa kanzu nyeupe Hamisi Kondo.
Yeah.
Yeye kanzu yake nyeupe siku zote tunaweza tukawa naye kwenye hii hamasa ambayo tutakayoanza pale Mafinga.
Sawa sawa.
Kwa kikosi tuliokuwa nacho na quality tuliokuwa nayo, wana Simba tunaamna timu yetu, kwa sababu kocha Fadlu David ndio katika makocha ambao hawajaenda likizo.
Hiyo nanipa hiyo.
Yaani katika makocha
Hawajaenda likizo.
kwa hapa duniani ni Fadlu David peke yake ambaye hajakwenda likizo.
Okay.
Kigezo na masharti nini? Aije kuirekebisha timu yake pale palipokuwa pana mapungufu, aweke vizuri, kamtaka nani, kaja nani, ndio hichi alichokifanya Fadlu David. Kwa hiyo kwamba si mazingira ratiba, si mazingira nini, quality ipo bro.
Sasa.
Nao wachezaji ambao wana uwezo, umri wao wenyewe unaruhusu na wanaupenda vile vile mpira kuutamani na kuucheza. Mechi anaweza akacheza leo, kwa mfano amecheza leo, kesho akapumzika, kesho kutwa tena akacheza, akapumzika mtondogoo, inayofuata hiyo naye akacheza tena.
Akacheza tena.
Quality hiyo kikosi cha Simba, yani kikosi tulichokuwa nacho kina uwezo kwa siku 7 kucheza mechi 4.
Kosi la Simba hilo. Siku 7 mechi 4.
Kucheza mechi 4.
Hiyo hata FIFA watashtuka hiyo.
Hawezi kustuka sababu ndio ubaya ubwela wenyewe ndio huo sasa. Slogan sio naambiwa bwana basi.
Yaani hapo inabidi FIFA wape tuzo hapo. Hamna timu yoyote duniani inaweza kucheza mechi 4 ndani ya siku 7.
Kwa quality ya wachezaji tulikuwa nao. Wachezaji wetu kwanza wana pumzi na umri veve nao unaruhusu.
Okay.
So wale ambao labda wameshafika hatua, hata kipindi kile nakumbuka waziri wa kazi, ofisi ya waziri mkuu ajira na ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, ana ile kitu mfumo alikuwa ameandaa wakati uko waziri wa nani?
Kikwete.
Waziri wa utumishi, mfumo wa PEPMIS. Ule mfumo wa PEPMIS ambao hausomi ukiwa na umri level ishapotea.
Ishapotea.
Na Simba Sports hatuhifadhi wazee. Hatuhifadhi wachezaji wenye umri ulio tradad.
Muda umeisha huo.
Tuna wachezaji ambao bado wanautamani mpira kucheza.
Sawa sawa.
Kwa mimi kama mimi, hata FIFA yenyewe wakiangalia quality ya wachezaji wetu, umri unaruhusu kucheza siku 7 mechi 4. Kwa hiyo nachoambia wana Simba hilo shaka ondoe. Mimi mwenyewe mzee wa mipasi milioni shaka vivyo nishaondoa. Kikosi na kiamini, kikosi changu yani kiko imara, kiko full masinondo.
Mimi nikushukuru sana Pasi Milioni wa Ukae.
Kichwa cha nyoka huwa kibebagi mzigo.
Simba Sports hiyo.
Pila single piano.
Single piano.
Single piano. Huku unacheza singeli, huku unacheza South Africa.
Yaani hapo muziki wa Tanzania, muziki wa South Africa huo. Unachagua wewe mwenyewe kama zombie, kama zombie, kama zombie.
Kama umekula ugali wa moto. Ulimi unaungua, mdomo unaungua, hatari.